Jaribu kuwa mstaarabu.
Mshikaji wangu huko busy sana mambo yako. Ofisi yangu siku nzima hujaifungua. Unapoongea naomba unisikilize. Nakupa 2 days. Nataka vifaa vyangu viwepo ofisini na ofisi yangu ifunguliwe.
Ah, odi mama.
Hey. Karibu.
Ah, shikamoo mama.
Marahaba.
Ah, habari? Mama samahani, mimi ndio yule kijana ambaye nilinilia hapa nyumbani kwako, nadhani unanifahamu. Sasa jana wakati tuko ofisini pale alikuja dada hapa akachukua vifaa vyangu vya kufanyia kazi. Sasa nikawa nimekuja ili niweze kuvipata kwa sababu ndio vifaa ambavyo natafutia pesa ili nikijitafuta tafuta siku mbili tatu niweze kulipa ile deni lako mama.
Sikiliza nikwambie. Sitoi kifaa hata hiki kimoja. Sitotoa kifaa mpaka nione pesa hapa mkononi kwangu. Kama umekuja na pesa, toa pesa nikupe vifaa vyako. Upo?
Ah, lakini mama, mimi vile vifaa natafutia riziki. Sasa mkivichukua na maana mimi nitashindwa kutafuta pesa.
Aha. Ile niliyotupa mimi hospitali ni majani yale. Sihitaji, yani ninacho labda yani cha kukusaidia. Labda uje hapa nyumbani kwangu ufanye kazi. Kuna kazi kibao, kuna garden, kuna kufagia fagia, kuna kukaa getini huko usaidiane na mlinzi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua. Umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi. Eti sambona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumari.
Habari dada.
Salama, karibu.
Safi, nimemkuta mama.
Ya, yupo.
Sawa basi. Ah, nilihitaji kuambia kwamba tayari nipo hapa kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Yaani nimekubali kufanya kazi hapa kwenu.
Oh. Kweli uko tayari?
Ya, niko tayari.
Sawa. Basi karibu kae.
Ah, okay. Asante.
Sawa.
Ah, basi sawa.
Yule umesahau tulipotoka.
Mama, vipi kuhusu mahitaji yangu ya chuo?
Naelewa kila kitu, ila ni wewe tu. Orodhesha vifaa vyako vyote vinavyohitajika, alafu niambie ni kiasi gani. Muda wowote, siku yoyote na wakati wowote. Mwende shopping.
Ma,
Ni nani?
yule kijana mpiga picha mama.
Ana shida gani?
Amekuja amesema yuko tayari kufanya kazi kama ulivyomwambia.
Okay. Mwambie aje.
Sawa.
Najua tapumzika kufanya mambo mengine, vyombo sitaosha nini. Nitakuwa niko huru na kufanya mambo yangu pia.
Nawapenda wanangu.
Asante mama, tunakupenda sana mama yetu.
Ai.
Matutu.
Matutu, mara ngapi mimi nakwambia usifanye hizi kazi upumzike lakini.
Ah, hamna bana, acha nimalizie.
Okay, naomba nikusaidie.
Ah, hamna, usijali, namalizia tu, usijali.
Matutu, naomba nikusaidie.
Ah, okay poa. Lakini mama akiukuta hapo juu inaweza kaja kuwa shida.
Kama hana shida wala. Nimetaka mwenyewe.
Ah, mzee. Naona unakula bata unajiachia kwenye bustani nzuri mzee wangu. Kuna time yani, unaponda raha.
Alex, hapa nyumbani kwa watu. Jaribu kuwa mstaarabu kidogo.
Mshikaji wangu huko busy sana mambo yako. Ofisi yangu siku nzima hujaifungua. Matutu.
Mimi nilikuwa hapa kuja kulishughulikia hilo swala Alex. Sio kwamba napenda mimi. Sasa hapa nakula bata gani mimi hapa?
Swala lipi? Matutu, usiniambie swala vifaa vyangu mimi. Mimi najua vifaa vyangu vipo. Very clear. Nakupa 2 days. Nataka vifaa vyangu viwepo ofisini na ofisi yangu ifunguliwe. Haya mrembo. 2 days.
Matutu, naomba usijali. Ni swala la muda tu, itakaa sawa. Please, ondoa stress.
Debora.
Be mama. Karibu mama.
Asante. Ah. Vipi yule kijana? Yuko vizuri?
Eh, mama, anafanya kazi tu vizuri.
Kweli?
Eh. Anafanya kazi zake vizuri. Kumwagilia maua anamwagilia, anafagia, lakini haoshi vyombo.
Hivi wewe si mtoto wa kike wewe?
Ndio.
Kwa hiyo yeye aje akoshewe vyombo.
Bwana mama, mimi sijawahi kuosha vyombo.
Wewe sikiliza. Ninapoongea naomba unisikilize. Yule amekuja hapa kwa kazi za garden kumwagilia maji maua tu na sio vinginevyo. Wewe mtu mzima yeye akakoshee vyombo wewe.
Basi mama umeshaanza.
Yule kazi yake nimesema ni kufanya usafi, kuangalia garden, kumwagilia maji. Akakoshee vyombo wewe.
Mimi mwenyewe mama sitaki kuosha vyombo. Umeshaanza mama. Yaani wewe unataka mimi kila kazi nifanye. Mimi vyombo sitaki, nishakataa kuosha vyombo.
Yaani unachukua kirahisi rahisi tu, mpumbavu wewe.
Eti samona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumari,